Nadhani tuanze zoezi moja kwa moja kwa kumruhusu Juma Pondamali Mensa kuanza kutuanzia makundi ama kutupangia kundi A, kundi B na kundi C.
Okay.
Karibu.
Koroga kidogo.
Koroga kidogo bwana.
Aha. Kota kimoja. Onyesha.
Waonyeshe watazamaji wetu waone na wawakilishi.
Timu gani?
Silent Ocean.
Ah, Silent Ocean kundi A anaongoza.
Silent Ocean. Huyu ndo ambaye atakuwa kundi A. Timu ya kwanza kabisa imekuwa ni bahati ya kutupwa, unaweza ukasema hivyo. Silent Ocean wao ndiyo timu ya kwanza ambayo inakwenda kwenye kundi A. Tunakwenda kutafuta kundi B. Timu ya kwanza itakuwa ni timu gani?
Endelea, endelea, endelea.
Endelea mzee wangu.
Kilimanjaro Stars Cargo.
Kilimanjaro Star Cargo hawa wanakwenda moja kwa moja kwenye kundi B, na wawakilishi wa Kilimanjaro naona tayari wamejishuhudia kwamba wao wapo kwenye kundi B kwa sasa kama ambavyo inaonekana na kama ambavyo mtazamaji umepata faida ya kushuhudia hapo kwenye luninga yako. Moja kwa moja tena Juma Pondamali Mensa, koroga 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 koroga, kisha tuone kundi C, timu ya kwanza itakuwa ni timu gani? Nafsi za wawakilishi zinaendelea kudunda T T na zinakwenda haraka haraka mithili ya saa mbovu.
Discount Center.
Discount Center, hawa ni wawakilishi wengine kwenye fainali hizi za Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu wa 2024. Wao wanapatikana kwenye kundi C. Timu ya kwanza kabisa ikipatikana kwenye kundi C ni Discount Center. Tuone timu ambayo itawakilisha kundi D itakuwa ni timu gani? Akimaliza Juma Pondamali Mensa kutuonesha namna ambavyo mambo yanakwenda. Ameokota kwa sababu ilibaki moja, hakuwa na nafasi ya kukoroga, na anafungua vizuri, anasoma kisha atatuonyesha na sisi.
GSM Football Club.
GSM.
GSM.
Shusha chini kidogo waone vizuri. GSM.
GSM.
Yes, eka kwenye kamera waone GSM. Hii ni timu ambayo inatengeneza kundi C. Pasi na shaka hali ya wasiwasi na tashwishi imeondoka. Asante sana Juma Pondamali Mensa. Timu nne za kwanza kwenye makundi manne. Sasa ni kuhakikishie tu kwamba hapa studioni mikao imeanza kubadilika, watu wameanza kupata wasiwasi namna ambavyo watakwenda kukutana na nani. Na pot namba 2 ambayo amekaa Bonga Bonga atakwenda kuchukua, atakoroga na yeye atachukua timu ya kwanza atakayoichukua Itakuwa kundi A.
itakuwa A.
Bonga Bonga, muda wako wa kuwachachawiza sasa. Nani anakwenda kukutana na Silent Ocean kwenye kundi lao?
K4S.
K4S Security. Igeuze tuone wawakilishi wa vilabu na waandishi wakishuhudia kilichojitokeza. Silent Ocean kwenye kundi lao wanakutana na K4S. Yes, kama ambavyo unashuhudia hapo K4S FC wakiwa wanaonekana hapo, wapo kwenye kundi A. Asante sana, endelea kukoroga tuone timu ya pili ambayo itakwenda kukaa kwenye kundi B. Hii ni timu ambayo moja kwa moja inakwenda kwenye kundi B na Makumbi Juma Bonga Bonga, nyota wa zamani wa Yanga, anageuza uzuri kweli kweli kuona nini kilichotokea. Ni timu gani?
Raja FC.
Ni Raja FC ambao moja kwa moja hawa wanakwenda kwenye kundi B.
Bana hatari.
Balaa zito. Mbona kama zimeanza mapema hizi fainali?
Bonga bonga.
Haya, twende tukashuhudie kundi C. Endelea kukoroga na tuone namna ambavyo timu ya pili kwenye kundi C ni timu gani. Bonga Bonga kama kawaida ameshaipata, anasoma kwanza yeye kisha atuoneshe na sisi.
Muhimbili Hospital FC.
Muhimbili Hospital FC. Hii ni timu ya pili ambayo inapatikana kwenye kundi C. Kindumbwendumbwe kweli kweli. Fainali za mwaka huu si mchezo. Silent Ocean wamefanya jambo zito kweli kweli.
Kabla ya kwenda kushuhudia timu ya mwisho, tayari tunashuhudia kindumbwendumbwe kweli kweli. Tukashuhudie timu ambayo itakwenda kuingia moja kwa moja kwenye kundi D, na hii itakuwa ni timu ya pili.
Crown King Recordings FC.
Crown King Records FC ndio ambao wanaonekana kwenye kundi D, na hii inakuwa ni timu ya pili. Hebu tuliza kidogo mkono wako. Naam, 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 naam. Crown King Records FC wakiwa wanaonekana hapo wameingia kwenye kundi D. Bila shaka sasa tumeshazipata timu mbili mbili kwenye kila kundi. Tunakwenda tena kushuhudia namna ambavyo tunakwenda kuipata timu ya tatu kwenye kundi A. Mambo mazito.
Sana. Sana.
Aha.
Jefad ICD FC.
ICD.
J5.
Geuza, geuza tuone, geuza tuone.
Richard.
Ameiweka vizuri.
J5.
Haya. Imeonekana hiyo timu ya tatu kutokea kwenye kundi A, na bila shaka mtazamaji nawe utaona kwenye luninga yako hapo Jefad ICD kama ambavyo imeonekana.
Jefford.
Tunakwenda kuitafuta timu ya tatu ambayo itakaa moja kwa moja kwenye kundi B. Leo zoezi sio gumu sana, hata wewe ambao uko nyumbani unafuatilia bila shaka umeona. Naam, umeshaipata?
Nimeshaipata Phantoms Investment FC.
Igeuze tuione na sisi. Naam, kama ambavyo unashuhudia hapo, tuliza mkono kidogo ili wa nyumbani nao wasome. Yes, inaonekana vizuri bila shaka timu ambayo imekuwa ni timu ya tatu. Asante sana, tuendelee kuroga wakati watu wetu wa graphics wakiweka mambo sawa sawa kwa ajili ya kumpa faida mtu ambaye anafuatilia kutokea nyumbani. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni draw ya Silent Ocean Ramadhani Cup msimu wa 2024. Makumbi Juma Bonga Bonga ameshaipata timu ya tatu.
Istanbul Homes FC.
Istanbul Home FC. Hiyo ni timu ambayo inaingia moja kwa moja kwenye kundi C.
C.
Yes, na inakuwa ni timu ya tatu kwenye kundi C. Mioyo ya wawakilishi inazidi kwenda kasi kweli kweli. Mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili. Kwa sasa endelea kukoroga kama ambavyo unashuhudia. Anakoroga tena, koroga tuone, koroga namna ambavyo unakwenda kukoroga. Sasa tafuta moja utuambie ni timu gani ambayo inakwenda kwenye kundi D na inakuwa ni timu ya tatu.
Green Park GSP FC.
Green Park GFC ikionekana. Green Park hawa wanaingia moja kwa moja kwenye kundi D kama ambavyo inaonekana. Green Park GSP FC. Yes, ni miongoni mwa timu ambayo imekaa kwenye nafasi ya kundi D. Bana, tumeshazipata timu tatu kwenye kila kundi eh?
Yeah. Tunaanza hii tena.
Tunaanza tena kwenye kundi A ambalo lina Silent Ocean wenyewe. Mambo ni mazito kweli kweli. Kuna hali ya kaubaridi fulani hapa studioni. Nimeanza kuiona hiyo hali kwa wawakilishi. Ehe, mzee wetu umeipata eh? Geuza tuone.
Almah.
Ehe, wageuzie watazamaji tuone.
Almah.
Hawatuoni watazamaji. Al-Mahra FC.
Almahra FC.
Al-Mahra FC. Hii nayo inaingia kwenye kundi A. Sasa zisome hizo timu ambazo zinapatikana kwenye kundi A. Al-Mahra wawakilishi wao wapo.
Almahra.
Wanapatikana Silent Ocean, K4S Security, Al-Mahra pamoja na Jefa.
Jaffa.
Ehe, chagua moja tuone. Tatuambia wakati mko Yanga partnership yenu ilikuwaje? Mmoja mshambuliaji, mwingine goalkeeper. Umeona timu gani?
Retard.
Geuze kwa mashabiki nao waone.
Retard FC.
Rita.
Retard FC.
Retard FC. Yes, miongoni mwa timu ngumu sana nimepata kuzishuhudia katika msimu uliopita. Na kama ambavyo unashuhudia kwenye runinga yako hapo, imekaa nafasi ya kundi B ambazo tayari tumezipata timu nne, Ritaj FC, bila kusahau pia Raja wako hapo na Kilimanjaro Star Cargo ambayo ilikuwa ni timu ya kwanza kukaa kwenye kundi B. Tunakwenda kuangalia kundi C, ni timu gani na gani ambazo zinakwenda kupatikana. Hii ni timu ya mwisho kabisa ambayo itakwenda kuleta mjumuisho mwa zile timu tatu ambazo zimepatikana. Unaona kama ambavyo Makumbi Juma Bonga Bonga anazungusha hapo, anawachanganya watu. Haya, mzee wangu chukua moja sasa tuone. Tayari? Soma kidogo tugeuzie na sisi tuone. Watazamaji wanataka kujua ni timu gani. Igeuze karatasi yako, igeuze ionekane.
Mashallah.
KSEL Union FC.
Inaonekana vizuri eh?
KS
KSIJ Union Haya, bila shaka imeonekana vizuri ambayo imekwenda moja kwa moja kutengeneza zile timu nne na imeshaonekana.
Union FC.
Watazamaji wetu kwa sasa wanataka kuona namna ambavyo kundi hilo na timu zinazopatikana. Hizi hapa, usio na mashaka yoyote. Discount Center, Muhimbili Hospital na timu nyingine mbili ambazo zimekuja hapo chini. Tunakwenda kumalizia kwenye kundi D.
B.
Tuone timu ya nne ambayo inakwenda kutengeneza kwenye kundi hilo ni timu gani? Bonga bonga. Umeshaisoma, wageuzie watazamaji na wawakilishi wa vilabu waone sasa. Igeuze karatasi yako, igeuze. Yes.
B19 Academy FC.
Haya, B19 Academy FC ndio timu ambayo imepatikana kwenye kundi dada, kundi D. Tumepata jumla ya timu nne ambazo zinawakilisha kwenye kundi D. Koroga, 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 chukua moja. Yes. Hii inakwenda kukaa kwenye kundi A ambapo utakuwa na jumla ya timu tano. Geuza tuone watazamaji wanaona kitu gani. Kina Omar Katanga ambao wako kule wanafuatilia.
Barbarian Barbarian FC.
Barbarian.
Geuza tuone watazamaji hawaoni.
Barbarian.
Barbarian. Yes, Barbarian wanaonekana hapo. Kuna mtu kafurahi baada ya kuona Barbarian imekaa kwenye kundi lake. Sijui anataka kusemaje. Barbarian FC nao wanakaa kwenye kundi A wakiwa pamoja na Silent K4S, bila kusahau Al-Mahra kwenye kundi A. Koroga kidogo tuone kundi B, timu ya tano itakuwa ni timu gani? Haya, mzee wangu Makumbi Juma imetosha kukoroga, anafungua taratibu na anasoma yeye mwenyewe binafsi, alafu anaigeuza ili kuweza kuona na watazamaji wa nyumbani. Igeuze mzee wangu tuone ni timu gani hiyo?
Mkwabi Supermarket FC.
Mkwabi Supermarket FC, miongoni mwa timu kongwe kweli kweli kwenye mashindano, lakini pia ni timu bora sana na thubutu kusema hivyo. Asante mzee wangu, imeonekana na watu wetu wa graphics bila ya ajizi wameiweka hapo. Mkwabi Supermarket inaingia kwenye kundi B ikiungana na timu kama vile Kilimanjaro Star Cargo, miongoni mwa kundi gumu kweli kweli na lenyewe. Tukaangalie sasa kwenye kundi C, timu ya mwisho, timu ya tano itakuwa ni timu gani? Tayari mzee wangu Makumbi Juma ameshaipata timu hiyo, anaisoma taratibu na anageuza karatasi yake ili watazamaji waone. Igeuze nyuma tuone. Ameigeuza vizuri, imeonekana.
18 AG Engineer Energy.
AG Energies hao wanaonekana wakiwa kwenye kundi C na hii inakuwa ni timu ya tano. Asante sana mzee wangu, tuone watu wetu wa graphics wataiweka hapo kwa ajili ya kuona. Hiyo ni timu ya tano ambayo ni ya mwisho, AG Energies FC.
Ya mwisho sasa, ya mwisho,
Sasa tunakwenda kwenye, hebu zungusha tena, nimependa ulivyozungusha. Hiyo ni mikogo zaidi ya maringo. Asante mzee wangu, ichukue tuendelee.
Umewapatia kweli. Hii umewapatia. Kwa sababu ni mmoja unaifanyaje?
Utafika mbali.
Inazunguka yenyewe. Hii kiboko. Hii kiboko.
Master Limu FC.
Haya, umeipata vizuri eh? Master Rim FC, hii ni timu ya tano kwenye kundi D na kundi dada. Kisha baadaye tutakuja kuziona timu zote wawakilishi wa vilabu bila shaka sasa pumzi ya moto na ujoto umeshuka na wanapata nafasi ya wao angalau kupiga hata picha kushuhudia timu zao.
kwa sababu hii kazi tumelifanya, ili zoezi tumelifanya wote sote kwa pamoja, na pia ni washukuru wa Bonga Bonga pamoja na Juma Ponda Malimensa kwa kutuendesha vizuri zoezi letu.
Sawa sawa. Ndio.
Nashukuru.
Lakini pia sasa naamini viongozi wa timu zote mliokuja, naamini sasa mnajua mko kwenye kundi gani na nafahamu uzito wa makundi haya. Bahati nzuri hizi timu zote mimi nazifahamu, zina ushindani fulani, na baadhi ya timu zimeanza mazoezi muda tu, muda wanafanya mazoezi, wengine sehemu, wengine wanacheza mechi za kirafiki, wanafuatilia.
Ndio.
Imani yangu kwamba sasa mtakuwa mnajiandaa mkielewa kwamba mtakutana na nani na nani na nani.
Sawa sawa.
Hatua inayofuata ni kupanga ratiba na kamati yetu ya mashindano haya itapanga ratiba vizuri kama zoezi letu lilivyoendeshwa kwa uwazi.
Kabisa.
Kwa hiyo wasiwe na shaka, waende wakajiandae tayari kwa kuanza michuano yetu ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2024.
Kwa majina naitwa Amar Ali.
Huyu Salum imetoka wapi? Amar Ali, naomba radhi kwanza maana huyu Salum amenikaa kweli kweli. Amar Ali, karibu sana msimamizi.
Kwa majina naitwa Amar Ali, ni msimamizi mkuu wa mashindano. Nafikiri mzee wangu mzee Kanuti amemaliza kila kitu. Niwahakikishie tu viongozi wa teams kwamba tutasimamia kwa haki ya mashindano kama tulivyofanya mwaka jana. Sina mengi ya kuzungumza zaidi hapo.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Aurora, ni mwenyekiti wa Ritaji FC. Draw imekwenda vizuri, imekwenda vizuri, imekwenda kihaki, nafikiri tu hatuna tatizo kwa hilo.
Ndio.
Nilitamani tuwe katika kundi A
Wewe.
kwa sababu najua tunakwenda kushindana na wadhamini wa mashindano haya ili tuoneshane ipi ni timu bora. Nafikiri ulisema kwamba na wewe mwenyewe Ahmed ulisema kwamba unaijua vizuri Ritaji ilivyo.
Unahisi umepata timu Ritaj kabisa.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeshukuru hiyo draw ilivyokwenda, lakini nilitamani tuwe kundi moja sisi na wao, lakini tu nikwambie kwamba sisi ndio mabingwa wa Ramadhan Cup 2024.
Unatamani ukutane nao au leo wataja kwenye hatua inayofuata huko, pengine robo finali au nusu finali au finali yenyewe?
Natamani sana tukutane nao, lakini wewe unanifahamu vizuri Ahmed, tumefanya kazi pamoja kule Tanga, unajua vizuri kabisa kwamba mimi ni mtu wa ushindani.
Mzee Aurora, ambao unajiamini sana.
Kwa hiyo niseme tu kwamba timu yetu sisi iko vizuri, tumejiandaa vizuri, na kama nilivyochaguliwa mtu wa kwanza kuzungumza hapa na kwenda kumaliza mashindano nikiwa mtu wa kwanza vile vile.
Ndio.
Asante sana.
Shukran sana Mzee Ahmed Aurora, miongoni mwa wawakilishi wa timu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki fainali za ama michuano hii ya Ramadhani Cup kwa msimu huu 2024 ni Ahmed. Kama wengi watakuwa wanamkumbuka, alipata kuwa kwenye nafasi za juu kabisa za uongozi kwenye klabu ile ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, lakini kwa sasa tayari tunaye mwakilishi mwingine atatuambia majina yake, lakini pia timu ambayo anaiwakilisha na yeye ameionaje draw. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Mimi naitwa Faisal Salum Hajirain, nawakilisha Kilimanjaro Star Cargo. Nimefurahi draw imeenda kwa haki kabisa, kwa uwazi. Tunategemea mashindano yatakuwa bora sana.
Faisal, pandisha kidogo mic yako.
Tunategemea mashindano yatakuwa bora zaidi kuliko mwaka jana, inshallah.
Kundi lako unalizungumziaje, namna ambavyo
Kundi langu bwana, nakutana na timu ambazo nazifahamu kama Ritaji, ambapo alisema nataka kukutana na Silent Ocean, na sisi pia ni Silent Ocean pia, lakini ni Kilimanjaro, ni kampuni moja.
Wamekutia mkwala sana, hujapata ubaridi?
Kwa hivyo namfahamisha kwamba sisi pia ni Silent Ocean, lakini kampuni moja Kilimanjaro Silent Ocean. Kwa hivyo tutakutana inshallah.
Asante sana. Haya, tumalizie na wawakilishi wawili watatu ambao wamejitokeza na huu utakuwa ni wakati mzuri sana. Huyu ni mwakilishi wa Mastery kwa mujibu wa wajihi wa jezi yake ambayo ameivaa. Habari za asubuhi mzee wangu.
Salama, naitwa Hamad Maliki, ni mwakilishi wa Master Rim. Kundi nimelifurahia, lakini nachoweza kusema wajiandae, tuko vizuri.
Mbona kama una mchecheto?
Tuko sawa sawa.
Na hizo ndo jezi ambazo mtazitumia msimu huu.
Ndio jezi tutakayoitumia.
Mashallah, imekupendeza sana.
Inshallah, inshallah.
Jezi nzuri.
Inshallah, inshallah. Lakini nachoweza kuambia
Ehe, unasemaje?
hii draw nimefurahia.
Umefurahia eh?
Ndio, lakini kundi langu kidogo shughuli ipo kidogo.
Eh? Asante sana mzee wangu. Chagua mtu ambaye unampenda, mpe hiyo mic naye aje aseme hapa. Mempatia Alhabibi eh?
Habibi, mpinzani wake anajiandaa.
Mpinzani wake. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi mkuu?
Fresh kabisa. Unaitwa?
Mimi naitwa Naif Azan, nawakilisha timu ya GSP Green Park.
Okay, karibu sana. Tuambie namna ambavyo umeishuhudia draw, lakini pia unaionaje kundi lako?
Mimi alhamdulillah naweza kusema kitu kimoja, kila mpinzani nitakayekutana naye namheshimu. Kwa hiyo sina maneno mengi. Kwa hiyo natumai inshallah mashindano yataendelea salama na kuisha salama. Hilo ndo la muhimu.
Haujapata mchecheto?
Nishacheza mpira zaidi ya miaka 20, kwa hiyo vitu vya kawaida hivi.
Kundi lako vipi?
Kundi langu mimi inshallah nategemea labda mpinzani wangu anaweza kuwa wawili watatu tu pale, lakini inshallah nitafika mbali. Kwa sababu hapana, siogopi.
Mbona kama unaogopa hivi?
Ndio maana nasema wapinzani wangu wote nawaheshimu.
Wewe umekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki mara kwa mara mashindano haya ya Silent Ocean Ramadhani Cup. Baada ya draw kumalizika, una lipi la kusema? Umeionaje draw kusema kweli, lakini pia una lipi la kuambia hawa Simba wa Bahari Silent Ocean ambao Kusema kweli, kadri siku zinavyokwenda mambo yanazidi kuwa ya wazi na ushindani unaongezeka.
Mimi naweza kusema vitu viwili au kimoja. La kwanza kuhusu draw, draw imeenda kwa haki. Kila mtu ambaye yuko hapa ameridhika na draw ilivyofanyika.
Ndio.
Na la pili kuhusu Simba Bahari, mashallah anajulikana. Ni mtu ambaye mashallah mtu wa watu kwanza, na anafanya mambo mengi nje ya uwanja. Sio ndani ya uwanja, hadi nje ya uwanja anafanya vitu vingi sana. Ambao kama sisi vijana wake na ndugu zake tunavielewa vitu kama hivyo. Kwa natumai inshallah mashindano yataanza salama na kumalizika kwa usalama zaidi. Kwa wapinzani, mimi namba nyingine natoe, yani kwenye mashindano kama haya, yani tupate kuheshimu mtu wa nje na ndani ya uwanja ili mashindano yaende kuisha kwa haki na salama.
Shukran.
Tusipanze kugombana gombana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa ibada. Au sio jamani? Tunakuja pale baada ya iftari, tunakuja kufurahi na kupata kuondoka. Hilo ndo langu la muhimu.